Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, sasa saa chache tu baada ya taarifa kuenea kwamba sasa huenda naibu rais Rigathi Gachagua akaweza kubanduliwa kwenye nafasi yake ya naibu wa rais hapa nchini Kenya. Sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba Rigathi Gachagua huenda alihusika kwenye mpango wa kuweza kupindua serikali. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba baadhi ya wandani wa Rigathi Gachagua ambao wameweza kufanyiwa mahojiano na maafisa wa upelelezi, imebainika wazi kwamba sasa kuna wale ambao ni wandani wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua akiwemo Ngunjiri Wambugu wameweza kufanyiwa mahojiano kuhusiana na maandamano ambayo yaliweza kufanyika nchini Kenya, maandamano ya kuweza kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa baadhi ya viongozi hasa wale ambao ni wabunge wameweza kupendekeza hoja ya kuweza kumbandua Rigathi Gachagua kwenye wadhifa huu, ambapo sasa baadhi ya wabunge wanashinikizwa kuweza kutia saini hoja ya kuweza kumbandua yule ambaye ni Rigathi Gachagua. Hata hivyo, taarifa zimeanza kuenea sasa kwamba huenda Rigathi Gachagua alihusika kwenye mpango wa maandamano dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza, na si taarifa ambazo zimethibitishwa, lakini ni taarifa ambazo zinaenea kwamba kuna baadhi ya watu ambao waliweza kufanyiwa mahojiano kuhusiana na maandamano ambayo yaliweza kufanywa na vijana wa Gen Z, ikisemekana kwamba huenda viongozi kadhaa kutoka eneo la Mlima Kenya waliweza kuwalipa vijana kufanya maandamano ya kuweza kuishinikiza serikali ya Rais William Ruto kutekeleza wajibu ipasavyo, na vile vile ambapo tuliweza kushuhudia baadhi ya watu waliweza kupoteza maisha yao na hata vitu vikaweza kuharibiwa. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Rigathi Gachagua anaweza kuwa amehusika kwenye maandamano ya Gen Z ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo taarifa za ndani zinaeleza kwamba kuna baadhi ya wale ambao ni wandani wa Rigathi Gachagua ambao waliweza kufanyiwa mahojiano ama waliweza kuhojiwa na maafisa wa ujasusi kuhusiana na maandamano ambayo yaliweza kufanyika nchini.